In the Supreme
Baada ya mahakama kutoa uamuzi kuwa muungano wa Kenya Kwanza sio ambao una wabunge wengi,
The Honorable Speaker's ruling or determination contained in his communication from the chair made on 6th October 2022 on the majority and minority in the National Assembly violated Article 108 of the Constitution and therefore it is null and void.
Spika wa Bunge la Kitaifa Moses Wetangula akipuuzilia mbali uamuzi huo wa mahakama, amedokeza kuwa wanachama wa miungano unaweza badilika na unaweza tendeka kabla ya uchaguzi na baada ya uchaguzi, akipania kuelekea mahakamani kukata rufaa kuhusu uamuzi ule. Hata hivyo, kinara wa Wiper Kalonzo Musyoka ameonyesha kuunga mkono uamuzi huo wa mahakama, akitaka bunge la kitaifa kufanya mageuzi na kuwapa viongozi wa Azimio nafasi muhimu zaidi katika bunge hilo.
According to the ruling yesterday, you are not supposed to be where you are, because now Azimio la Umoja coalition, to which we belonged then, I hope we continue belonging, right, should be the majority.
Kalonzo akipendekeza mjumbe wa Kitui ya Kati Makali Mulu ambaye kwa sasa ni mwanachama wa kamati ya bajeti kupewa nafasi ya mwenyekiti wa kamati hilo.
Maybe on Tuesday, when the National Assembly reconvenes, he should not be sitting there with the chair of the budget committee.
Aidha, Kalonzo ameikosoa serikali kuhusu mageuzi yaliyofanywa katika sekta ya elimu hasa kupitia mfumo mpya wa ufadhili, akidokeza kuwa mageuzi hayo yameathiri pakubwa sekta husika, usemi ulioungwa mkono na viongozi mbalimbali wakisisitiza kuwa wanafunzi hawapaswi kugawanywa katika makundi kulingana na uwezo wao wa kifedha.
Higher Education Loans Board, which was a funding board ambayo ilitusaidia mimi nikitoka huko Tseikuru nikaenda university to study law. After Kitui School, of course, I went to Meru School, and we did well. We had A levels then. Now there's a lot of confusion and lack of clarity and uncertainty in the education sector. Just there is so much confusion in the other sectors in our country.
When you become the president, may I hear an amen? Amen. The thing that I want you to scrap is this funding model. Let us have certainty in our education system, as Mheshimiwa has said. Just imagine a student from this school being categorized as the extremely needy. Ati wewe uko katika ile category ya watu ambao wanahitaji sana. Si hata majamaa, hata maboys watakukataa.
James Mwangi, Undugu TV.